Cruiser 10 bro.
Ambia Senje alikupigia simu bro. Ambia Senje alitaka kuja na trailer. Akuje na trailer.
Uko ready?
Eh, akuje na trailer. Anafikiria mimi ni wale watu anatusingi ati wakimrespond anawatishia. Mimi Kemboi hawezi akanishtua hata kidogo. Mimi Senje Mudagu huyu mwenye mnasema alikupigia, hakuna vyenye atanitishia. Aniambie yeye mtu mmoja atanitafuta, atapigia DCI hapa Nairobi wakuje wanishike na akukule Saudi Arabia. Saa ile anatusi watu wengine, yeye aonangi yake, anaonanga ya watu wengine. Anaonanga maneno ya watu wengine lakini haoni yake. Sasa yeye akisema ati anakupigia wewe simu, anakuambia ati nitashika, ati atafanya juu chini anishike. Kwani ako na hao wakubwa ndio wanampatia kichwa, atusi watu wengine, yasichukuliwa hatua juu yako kule Saudi Arabia.
Anasema bwana wewe watoto wake Joe umewaanika bro.
Haya, alisema watoto wake wanasoma shule kubwa. Alisema mtoto wake anasoma shule kubwa. Watoto wake wanasoma shule kubwa. Sasa shule kubwa ni hii Soweto. Shule gani iko hapa Soweto? Eh?
Walisema unasoma shule kubwa.
Alisema vizuri wako boarding na amewaandikia mfanyikazi. Sasa hiyo boarding iko wapi? Saambia watu boarding mahali iko. Mahali hao watoto wanasoma. Eh? Sasa yeye anakuja anawatishia anakuja kutishia wewe ati atanishika. Mwambie ule mwenye, mwambie akikupigia simu hata mpatie namba.
Unajua ni rafiki yangu Samba, najua nikaona Samba na asishikwe bro.
Bro, kama hujai kaa ndani wewe ndio utatetemeka. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Hatutafanya content bro bana.
Hata
Sitakuja ndani bro bwana.
Kitu ya maana wanishike kama nimeua mtu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Juu Senje wa Gulf alitu kwanza kuanzia 2022 sasa wacha niseme hivi. Amekuanga tu akitusi watu. Anaingilia familia za watu. Lakini yake hataki kuongelea. Anaongelea za watu. Senje alikuja akatuza hapa Oga Obinna vibaya sana. Ati Oga Obinna ako na kaswende anaambukiza watu nani? Anaambukiza nini? Wasichana. Oga Obinna vile alikuja, vile alimuonya akakuja akaomba msamaha. Senje amekuja akatusi bibi ya nani ya Guardian Angel.
Esther Musila.
Huyo mama hakuongea. Alinyamaza. Unaona? Na hajai tusi mtu. Unaona? Akakuja sijui alitusi nani mwingine.
Ametusi watu?
Ametusi watu wengi sana. Hata hao wasichana wenye unaona wako huko nje wametusiwa yale yao yote. Mpaka anatoa siri zao. Vile wako. Ukikuja hapa Kenya anatusi watu mpaka wanaume wanatusiwa.
Sasa alafu akaguza kiongozi wako Sifuna.
Sasa tena akarudi akaanza kutusi Sifuna.
Akakushika kwa mishipa.
Sasa ndio hapo ndio nilisema huyu mama amezoea. Anatusi Sifuna, akakuja akatusi Babu Owino, anatusi viongozi wenye anajua na yeye ako kule Saudi Arabia. Eh? Sasa kwa mimi kukuja kumwambia yenye niko nayo kwa roho, anakuja kuanza kusema ati mimi namuexpose kwa ubaya. Mimi simuexpose, sikuwa na muexpose kwa ubaya. Ni ile matusi anatusi watu.
Unataka kumweka kwa line?
Nilikuwa nataka kumweka kwa line. Sikiza unaona akiongea. Sikiza anaongea. Sasa kuna mwingine amenitext. Kiroho tu safi tu, akanitext tu kutoka kule gari. Akanitext tu vizuri. Tukaanza tu kuongea, akaniupia ati nifanye hivi, nifanye hivi, nisifanye hivi. Nikamuelewa. Lakini tena anakuja tena anarudia tena anataka tena kuingia kwa vita kwa kitu yenye hajui. Nikanyamaza. Kwani wewe niambie huyu Senje yeye anaonanga kazi yenye anafanya ni ya maana sana, lakini hawa mama zetu wenye wanafanya kazi za nyumba, sisi wenyewe wenye tuko ati anaona sisi hatuwezi tukafika level yenye yako. Ndio atusi wasichana, atusi kila mtu vile anataka. Anakuja anatusi mpaka wale watu wenye wamesoma wamemshinda. Eh? Sasa mimi kumwambia ukweli, anaanza kulalamika tena akisema akiwapigia nyinyi simu ati namuexpose kwa ubaya. Ati natoa watoto wake. Haya, kama ni hivyo, nataka nimsaidie. Apigie nani simu?
Obinna.
Obinna simu.
We kwanza nataka kuverify bana. Hao watoto wa Senje, kwa sababu naona ni ukweli mtoto wa Senje hao.
Nikuulize. Mimi hata kijana yake alinipigia simu na sijui nani alimpatia namba. Akaniambia ati ananijua. Nikamuuliza unanijua aje? Tena akaongea Kiluhya. Namjua. Ati nakujua. Nikamuuliza unanijua aje? Uliniona wapi? Akaanza kunihesabia wa. Nikamwambia kuna mahali unakuja. Nimeshaanza kukupata. Unaona? Baadaye akaanza kuongea akasema unakuanga hapo Jacaranda. Mimi nikamwambia nakuanga hapa Jacaranda.
Wewe
Unakuanga kwa bunge. Na mimi nikamwambia sikuangi kwa bunge.
Wewe uko tu.
Lakini nakuanga tu Jacaranda. Akaniambia tunataka tukutane tupige na wewe content. Nikamuuliza tupige na wewe content gani? Ati content tu yoyote. Nikamuuliza mimi napiga content ya siasa. Kama ni ya siasa, ukuje tupige content. Ati tunataka tufanye kipindi. Nikacheka. Kumbe hakuwa anajua, pia najua chenye huyu mtu najua ni nani. Nikamuuliza jina, amekataa kuniambia. Nikanyamaza. Akakuja akaniambia ati wacha nikuje direct kwa point. Ati huyo mtoto mwenye huyo nini, hiyo content yenye ulipost, huyo mtoto ni wetu. Na mimi ni uncle yake. Nikamuuliza okay, sasa nyinyi unasema ni mtoto wenu na unasema aje? Ati nataka ufute hizo video mpaka za Senje. Nifute zote. Nikamuuliza unaweza futa hizo video zangu kwa hiyo nini? Juu umesema uko na laptop, unaweza zifuta? Akasema siwezi futa vitu zako kama wewe mwenyewe. So umesema unaweza futa. Na tena amesema hata aliingia kwa email yangu akapata namba yangu. Akanipigia. Nikasema huyu kijana ama watakuja watafutane mauncle zao, mauncle wao wote, mandugu za Senje wote wakuje wafanye nini? Itakuwa mbaya. Sasa hapo ndio nilimwambia sasa umeanza kuguza mahali nilikuwa nataka. Nikamwambia sasa wacha tudeal na vile tunataka. Sasa ndiye akaanza kuongea vizuri. Kuongea vizuri na mimi nikamwambia ni sawa, tutakuwa tunapiga simu tukiongea. Yeye ndiye ameniambia. Nikienda kwa Truecaller jina ikakuja. Nikajua kumbe ni mtoto wa huyu mama.
So sasa in short, wewe na Senje hii beef ishe. Ndio tu hii mambo ya Senje ishe. Unataka afanye nini ndio hii mambo yake tu ishe tu?
Senje Mudago mimi namwambia direct bila kumficha. Mimi siwezi nikaenda kwa kamera ati namuomba msamaha. Yeye kwanza aende kwa kamera. Aombe wale watu wenye ametusi. Aende kwanza awaombe. Si ati mimi niende kwa kamera nimuombe msamaha. Atusi hawa mama awaombe msamaha. Akishamaliza aende kwa nani? Kwa bibi ya nani? Ya Guardian Angel. Amuombe msamaha. Aende aombe Obinna msamaha.
Na Wakenya.
Ndio sasa mimi naweza ona. Naweza ona kama naweza muomba.
Lakini wewe feel kama hujamkosea?
Mimi sijamkosea. Ukweli uniambie nimemkosea wapi? Unajua nyani haoni kundule. Sasa Senje hakuwa anaona yake, alikuwa anaona ya watu wengine. Sasa mimi kuomba msamaha, my friend, nikiona ameomba watu wenye ametusi wote msamaha, mpaka wakina Sifuna, wakina nani, hao viongozi wenye alikuwa anatusi-tusi, mimi nitaenda kumuomba msamaha.
Utaenda kuomba msamaha. So unajua TikTok iko na mchezo. Hii content itakuwa kwenye Facebook yangu, pia kwenye TikTok. Kwenye Facebook ni Presenter Vendi 038. Kwenye YouTube ni Presenter Vendi, Presenter Vendi tu hivyo tu. Ukileta hivyo utaleta picha yangu hapo. Cause aliripoti ile content ambayo tulifanya, mbona alitumia watu wakaripoti?
Sasa wacha nimwambie. Unajua saa ingine, mahali naweza sema saa ingine mjinga. Yeye anakuja anaripoti content zako, content yenye umepiga. Mbona hakukuja kwa akaunti yangu aripoti pia zangu? Nataka kumwambia hivi. Unajifanya mjanja sana. Ya kwanza ilienda. Akaunti yako ya kwanza ilienda. Ukiendelea kucheza, hii ya pili hujui itapotea aje. Wewe report. Lakini mimi nitadeal na
Unajua mimi hii content iko kwa Facebook, iko na kwa YouTube. Unajua hapo hapa haiwezi kutoka.
Sasa ndio ujinga namwambia. Kama anataka vizuri, aende alireport, alitumia watu wakareport kwa TikTok, si ndio? Sasa na hiyo content akasahau iko Facebook. Akasahau iko YouTube. Sasa Na mimi bado niko.
na wewe uko bado.
Sasa pia mimi akitaka vizuri, anifute. Akishanifuta, hataniona nikiongea. Lakini akiendelea ati content inapigwa tu anareport. Na wewe sasa zinashindwa anakupigia simu ya nini? Sasa apige simu, weka nini? Anisikie vile anaongea. Na hata nimpashie hapo direct.
Nitamdare, tutamdare, tunataka live interview kwa simu, si ndio? Mimi Senje wa Gulf nataka live interview kwa simu. Samu ako hapa, wewe uko hapa.
Tumalize hii maneno tuone nani mbaya.
Mimi na mimi akiongea vizuri nitaongea na yeye vizuri. Lakini ile ati nasikia ati ako na masharti. Anataka muongee na tena ndiye anakupatia zile rules zenye kitu yenye unataka kufanya. Mimi akifanya mistake, hapo ndo nitaanzia live. Tena sasa hapo ndo nitarudi kwa ground. Sasa ndio nitoe vizuri.
Sawa, hizi dakika 10 zimemtosha bro.